Kesi za uhalifu dhidi ya makamishna wawili wa zamani wa ardhi Wilson Gachanja na Zablon Mabeya mbele ya hakimu mkuu wa Mombasa Martha Mutuku zimesogezwa mbele hadi tarehe 1 mpaka tarehe 3 Oktoba. Aliyekuwa mpangaji viungo katika wizara hiyo Jabu Salim Mohamed pia anashtakiwa pamoja na wawili hao kuhusu ulaghai wa ardhi. Washukiwa hao watatu wanashtakiwa kwa makosa 9 yanayohusiana na utumizi mbaya wa afisi, kuzembea makusudi majukumu yake na kusaidia kutekeleza uhalifu. Kufikia sasa mashahidi wawili wametoa ushahidi dhidi ya maafisa hao watatu na mashahidi 6 waliosalia watahojiwa Oktoba mwaka 2022. Idara ya mahakama imeripotiwa ripoti inayodai kuwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu na jaji Smokin Wanjala waliwasilisha kujiuzulu siku chache baada ya uamuzi wa mahakama ya juu. Uvumi uliibuka kwa sehemu kubwa ya Jumapili, Septemba 11, kwamba majaji hao wawili wa mahakama ya juu walikuwa wamewasilisha kujiuzulu kwa tume ya huduma ya mahakama JSC. Hali ya huzuni ilitanda eneo la Ndumbai, kaunti ya Bomet, baada ya mwanafunzi wa darasa la 8 kuripotiwa kufariki kwa kujitoa uhai baada ya ugomvi unaodaiwa kuwa wa nyumbani. Kulingana na chifu wa lokesheni ya Kipreres Philip Chelule, mwili wake ulipatikana ukining'inia kwenye paa la nyumba ambayo amekuwa akiishi. Mvulana alikuwa akikaa na nyanyake, wazazi wake waliachana miaka kadhaa nyuma. Babu na nyanya yake walimsajili kuendelea na masomo, chifu aliambia vyombo vya habari. Marehemu ambaye alipaswa kufanya KCPE mwaka huu alikuwa amewatumia wajomba zake ujumbe kuhusu nia yake, lakini inasemekana hakupata jibu lolote. Polisi walitembelea eneo la tukio na hawakupata barua yoyote ya kujitoa mhanga. Familia moja Malindi yataka serikali kusaidia kusafirisha mwili wa mwana wao. Mpendwa wao Janet Fikiri Ngoa alifariki akiwa kazini Saudi Arabia. Star wa muziki nchini Nigeria Ayodeji Ibrahim Balogun almaarufu kama Wizkid anakuwa msanii wa kwanza wa Kiafrika kuwa kwenye vichwa vya habari duniani kote baada ya kuhudhuria kwenye tamasha kubwa zaidi la hip hop duniani linalojulikana kwa jina la Rolling Loud lililofanyika huko Toronto nchini Canada. Mbali na hayo kuwa msanii pekee wa Kiafrika, pia amekuwa Mwafrika wa kwanza kupokea dola milioni 1 kwa ajili ya onyesho kwenye hafla hiyo. Shule ya sekondari ya Koyonzo ndiyo mabingwa wapya wa raga ya wachezaji 7 katika shule za upili. Mabingwa wa raga ya wachezaji 7 katika kaunti ya Kakamega waliwazaba Butula Boys mabao 30-0 katika kile kilichokuwa marudio ya fainali za leo la Magharibi hapo jana mjini Nakuru na kushinda taji la mwaka huu. Katika harakati hizo, Koyonzo walitaka tiketi ya kushiriki michezo ya Afrika Mashariki inayotarajiwa kucheza Septemba tarehe 14 hadi tarehe 24 jijini Arusha, Tanzania. Ferdinand Omanyala alimaliza msimu wake wa riadha wa mwaka 2022 kwa kiwango cha chini kwa kusajili kumaliza katika nafasi ya tatu mbio za lebo ya Continental Gold Tour. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 alitumia sekunde 10.19 kumaliza nyuma ya mshindi wa mbio hizo Marvin Bracy na Jeremiah Azu. Bracy, mshindi wa medali ya fedha ya mashindano ya riadha ya dunia ya mwaka 2022, alivuka mstari wa kumaliza kwa sekunde 9.97 huku Azu akitumia sekunde 10.14. Lila Hamad, Zaidiyanusu TV.